Bongo Trendy TV.
Okay, umependeza sana lakini kauli mbiu ya leo ilikuwa ni slay. Okay, so wewe ni miongoni mwa watu ambao umeslay. Nataka kufahamu ni hii ni kutoka Mobetto ama kutoka kwa designer gani nyingine?
Hii ni kutoka Mobetto Styles, lakini stylist wangu Rizi ameshirikiana na nadhani na watu wengine. Yes, kwa hiyo nadhani yeye ataweza kutoa credits vizuri. Sifahamu yuko wapi. I just got here.
Pengine ilikuwa special sana mpaka ikabidi watu wako pia washiriki na watu wengine kwa ajili ya kuhakikisha ili vazi leo linakuwa ni la kipekee.
Yeah. Yeah, pia na muda pia ulikuwa mchache. Kama mnajua tangia tumetangaza mpaka leo, kwa hiyo pia umoja ni you know what it is.
Okay?
Yeah.
Dress code imeweza kuzingatiwa sana kutokana na jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya leo. Unaweza kutujuza kwamba dress code leo imeweza kugharimu kiasi gani?
Bahati mbaya ama nzuri, mi sio huwaga mtu ambaye natajaga bei ya vitu vyovyote. Lakini kwa sababu kwa biashara yangu mi pia ni mfanyabiashara wa mitindo, kwa hiyo sipendagi kutaja bei kwa sababu wengine inaweza ikawakaribisha, wengine ikawafukuza, na nawajali wateja wangu. Yaani nguo tu nzuri ambayo imetengenezwa na Watanzania na katika bei affordable. That's what I can say.
Okay, Hamisa, leo ni siku yako ya kipekee.
Yeah.
I mean, ni siku ambayo unaenda kuandika historia nyingine kabisa kwenye career yako ya muziki.
Yes.
Pengine labda utuambie unajisikiaje kwa siku ya leo kwanza?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. It's something that I've always wanted it to happen and now it's happening. So I'm good. I'm good. I'm a bit anxious, but I'm good. Yeah.
Sawa sawa. Ni EP yako ya kwanza toka umeanza harakati za kimuziki.
Yeah.
Tunafahamu hakuna kitu ambacho kinakwenda bila changamoto. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa hii kazi na mpaka kuweza kukamilika, ilichukua muda gani na vitu kama hizo?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu nilikuwa nataka nitoe EP kama mnakumbuka tangia mwaka jana. Lakini kuna changamoto za hapa na pale ambapo sidhani kama leo ni siku sahihi ya kuongelea, lakini zilikuwepo. Kitu chochote kizuri hakikosi yani heka heka. Kwa hiyo zipo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku imefika and we are here today. Yeah.
Na vipi baada ya EP unatarajia kuachia labda album?
Yeah, lakini sio kwa sasa. Yeah, sio kwa sasa.
Okay, jina la EP yako You Are Truly. Ni mtu anaweza akatafsiri haraka haraka kama kuna kitu umezungumzia kwenye maisha yako. Hilo jina limekuja kwa sababu linahusu maisha yako ama limekuja kwa sababu ya ngoma ambazo umezifanya?
Disconnected.
Yours truly, kwanza nadhani kifasaha kabisa, Kiswahili fasaha labda ni kama wako mtiifu, like ni kama mimi kwenda kwa mashabiki zangu, kama mimi hapa Hamisa kwenda kwa watu ambao wananisupport katika mziki. Tulifikiria majina mengi sana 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 sana, and nikaona kwamba yours truly imekaa kimimi. Yeah.
EP ina ngoma ngapi labda na umefanya collab na wasanii wangapi? Maana tumeona pia Ommy Dimpoz, tunategemea maybe labda kuna collab na Ommy Dimpoz, tumeona Young Lunya, Lulu Diva, ama imekaeje hii?
Collabo EP ina collabo na wasanii watatu tu na nyimbo na wasanii wengine tena, kuna baadhi umewataja hapo lakini hazipo kwenye EP kwa sababu EP yangu nimetaka watu wa focus kwangu mimi sana na katika uwezo wangu mimi na kwamba nionekane pia niko serious.
Okay, katika hizo collab ambazo umefanya, wasanii pia wako hapa siku ya leo ama hawapo?
Yeah. Yani sadly wasanii wote ambao nimefanya nao EP hawapo hapa kwa siku hii ya leo kwa sababu mmoja anakuja wiki ijayo, mwingine amesafiri, mwingine yupo nchini kwao ambapo anakuja kushoot video nafikiria pia I think after next week. Yeah.
Okay, watu wanaweza wakagesi hapo, mmoja yuko nchini kwao, anaweza wakahisi labda ni Rose ambaye mimi ni Rick
Ungetusaidia majina?
No, nimeimba na Korede Bello from Nigeria and then Otile Brown from Kenya.
Ross ambaye
Mwingine ni hapa yuko siri ndani, watu watajua. Yeah.
Sasa leo kwenye moja ya interview yako ulizungumza kwamba tayari umeweza kufanya kazi na Rick Ross na ila bado time haijafika, kazi hiyo itaachiwa.
Tutegemee.
Ni EP yako ya kwanza inakutambulisha. Kwa nini kazi ile usingeiweka?
Kwanza nilivyosema kazi, sikusema kama ni mziki. Nilisema projects. Nakumbuka kila kitu ninachokiongea katika maisha. So sikusema ni mziki. Na pia nikasema pia when it comes to music, kila msanii ana management yake na utaratibu. Kwa hiyo kama jambo limepangwa, basi kama ni Mwenyezi Mungu amelipanga, naamini siku litafika.
Since Hamisa umeanza kusikika kwenye muziki, watu wakawa wanatoa negative comment nyingi sana. Bwana Hamisa anaekewa ma autotune mengi akiwa studio na vitu kama hivyo, lakini still wewe kama haujakata tamaa ukaendelea kupambania muziki wako, ni kitu gani hasa ambacho kinakupa nguvu ya wewe kuendelea kufanya?
Kwanza kabisa mimi huwaga naangalia positivity than negativity. I focus more on positive things and positive matters. And what I can say is watu wengi sana wamenisupport, wengi sana na wafahamu, na ndio maana hata kazi zangu ukiziangalia katika digital platforms zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo mimi I focus on more katika watu ambao wananipenda, kwa sababu wanaonichukia siwafahamu na sidhani pia kama natakiwa ni wajali. You understand?
Okay, speaking of that, Hamisa, kuna mtu yoyote kahusika kuandika ngoma yoyote? Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tuna
Mimi jamani, shukria, I have to go, honey.
kuna mtu kakuandikia ngoma yoyote?
I have to go. I think this way.
Usijali, hata moja akitoka utamuona. Akitoka utamuona.
Ukitaka kusema huyu kashadakia, huyu kashadakia.
Mic ya tafuta mic yako.
Njoo kae na simu yako hapa. Haifanyi kazi.
Mambo, karibu sana kwenye kuisikiliza EP ya Hamisa Mobetto.
Poa. Asante.
Sawa, zungumzia kidogo kuhusiana na mwaliko. Umeuchukuliaje mwaliko kutoka kwa Hamisa Mobetto kuja kwenye event kubwa ya leo?
Nimeuchukulia vizuri kwa sababu nimeona kwanza amenipa heshima kwa kunialika. Yeah. Ameona ninaweza nikamsupport.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunafahamu wewe sio msanii wa muziki lakini unazifahamu nyimbo nzuri. Unajua huyu anajua kuimba au huyu ni Ayusho. Unazungumziaje kwanza uwezo wa Hamisa Mobetto kwenye upande wa muziki?
Anajua kuimba, anafanya vizuri. Yeah, ndio maana amefanya kitu kama hiki.
Okay.
Yes.
Sawa. Unategemea nini kwenye EP ya Hamisa? Maybe alisha kukutafuta akakusikilizisha baadhi ya ngoma au kuna chochote ambacho unafahamu kuhusiana na ngoma zake?
Kwa kweli sijapata bahati ya kuzisikiliza ngoma zake, but I'm sure zitakuwa ni nzuri. That's why kaweza kuwakusanya watu wote, tuko hapa kwa ajili yake. Yeah. Kingekuwa ni kitu kibaya sidhani kama angeweza kutukusanya watu wote. Ni kitu kizuri obviously.
Okay, sawa. Kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi, tuliweke hili sawa kwamba Fahyma amerudiana na Rayvanny. Hii imekaaje?
Wewe umezisikia vipi? Mbona
Ni baada ya ile video inayokuonyesha wewe na baba mtoto wako mkisherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wenu,
ni kawaida, sisi kila mwaka tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu. Sidhani kama kuna utofauti wowote hapo. Yeah.
kwamba Rayvanny na Fahyma hawajarudiana,
Sasa sijui kama yeye mwenyewe ungemuuliza Rayvanny kwamba hilo swali nahisi angelijibu vizuri. Mimi ni mhusika, lakini kwa sababu vitu unavyoviongea ni vigeni, kwa hiyo sielewi.
lakini wewe pia ni mhusika, kwa hujarudiana naye kabisa.
Sielewi, yani sielewi jamani.
Na Fahyma yuko kwenye mahusiano na nani sasa hivi? Tunamuona ni mtu ambaye anajificha kama hayuko kwa Rayvanny. Ni nani ambaye ana
Sielewi pia, yani hata sielewi. Mimi mwenyewe sielewi.
Ilikuwaje siku ambayo uliamua kuandika ujumbe kwamba ulipitia maisha fulani hivi ambayo kwa kipindi fulani yani kuna namna kuna vitu vilichukia. Ilikuwaje ukaandika vile?
Of course kwamba niliandika vile sikuwa na maana hiyo watu walipoipeleka, nilikuwa na maana kwamba mimi ni msichana, nimepitia vitu vingi ndani ya umri wangu mdogo mpaka hapa nilipofikia ni hatua kubwa. Sikuwa naweka kwenye maana ya mahusiano wala familia. Yes, ni hatua ambazo nimepiga mimi mwenyewe za mafanikio.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunataka ushare kidogo na mashabiki zako kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Hii changamoto unaiwekaje? Ulikuwa unajisikiaje kipindi ambacho ulikuwa mbali na Rayvanny?
Sijui kwani mimi nishaikuwa mbali naye? Sijui.
Nataka kufahamu sasa.
Sijui kwa kweli, hakuna changamoto yoyote. Sijui. Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Hivi ukikutana na comment kama hii kwamba mimi ningefanyiwa kama ambacho alifanyiwa Fahyma, yani mwanaume wangu atembee na mwanamke mwingine afu arudi kwangu, mimi ningekataa kabisa. Ingelikuwa
Sijui kipi nilichofanyiwa. Mimi sielewi.
yani Rayvanny kurudi kwako na ukampokea.
Karudi, jamani, yani sielewi chochote.
Okay, Fahyma, kama hilo ulielewi, tulizungumzie hili hapa. Ukaribu wako wewe na Aslay kwa sasa hivi umekaaje?
Oh my God, Aslay kwa ajili sijawahi hata kuonana naye.
Yes.
Kwenye maisha yangu sijawahi.
Hujawahi kuonana naye?
Yaani sijawahi hata kumuona hivi. Yeah.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba mlikuwa karibu, lakini ulivyosikia zile issue za Aslay na ule jamaa Miyeyusho mkazinguana tena.
Na hizi habari ndo kwanza nazisikia hapa. Yeah, yani mnaniambia nyie.
Kwa hiyo Juma Lokole alidanganya.
Nani Juma Lokole ndo aliongea hivyo? Seriously? Juma Lokole? Nahisi mkamuulize vizuri maana yake
Sawa, Fahyma, wewe ni binti wa kike tunafahamu hilo, na kuna umri ambao umefika sasa hivi kama mwanamke, kuna vitu ambavyo utakuwa unahitaji kutoka labda kwa upande wa kiume. Una matarajio gani kuwa kwenye mahusiano au bado upo upo?
nipo kwenye mahusiano tena serious relationship, yeah.
Nini kinafanya sasa unasema kwamba sasa hivi hutaki kuweka mahusiano yako wazi?
Ikifika muda mtaelewa, lakini niko kwenye mahusiano, yani nipo always kwenye mahusiano, sijai kutokuwa kwenye mahusiano.
Mahusiano ambayo yako serious tunategemea yakazaa ndoa na familia. The Jaydan amekuwa sasa hivi, tunamuongezea mdogo wake na tunaolewa lini?
Kila kitu kinawezekana na nimechoka jamani kwa elini. I'm sorry.
Bongo Trendy TV.